Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa ruzuku ya uhai na afya ambayo imetuwezesha kukutana tena leo asubuhi hii. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuiendeleza nchi yetu na ambayo bajeti hii itakuwa na msukumo mkubwa zaidi katika kuleta maendeleo hayo. Pia nichukue nafasi hii kumpongeza Waziri wa Fedha, Naibu Waziri wa Fedha, Katibu Mkuu na manaibu katibu mkuu wote wa Wizara ya Fedha, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Uwekezaji na Mipango, Katibu Mkuu na Katibu Mtendaji wa Tume ya Mipango Bwana Lawrence Mafuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa nijikite katika mambo ambayo zaidi yatagusa upande wa mipango. Nakubaliana na wale wote waliozungumza kwa mipango ndio moyo wa taifa letu. Mipango ndio nguzo ya taifa letu. Na nakubaliana kabisa na nukuu ya Mheshimiwa Waziri Profesa Kitila Mkumbo kutoka kwa Mheshimiwa hayati Benjamin Mkapa kuhusu umuhimu wa mipango. Lakini hata baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, miongoni mwa mambo ambayo aliyasema mara kwa mara, alisema kupanga ni kuchagua. Kwa tunachokipanga tuchague kile ambacho kitasukuma maendeleo ya nchi yetu na maendeleo ya watu wake, ikiwa ni pamoja na maslahi yao, lakini pia matlaba yao. Yani matlaba ni aspirations zao. Hawa Watanzania wana aspire nini? Wana matlaba gani? Katika upande huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa nizungumzie swala moja muhimu ambalo taifa hili hatuna budi kuliwekea umuhimu mkubwa na kuwekeza fedha nyingi tunavyoweza, kwa sababu sasa tunawekeza fedha kidogo katika eneo hilo, nalo ni eneo la research and development, utafiti na maendeleo. Serikali huko nyuma kuona umuhimu wa utafiti na maendeleo ilianzisha shirika la TIRDO ili liwe ndio shirika la kuchochea research and development, utafiti na maendeleo kwa upande wa viwanda. Ikaanzisha kiwanda cha Kamatech kule Arusha iwe ndio chombo cha utafiti na utengenezaji wa bidhaa kwa ajili ya kuboresha kilimo chetu. Lakini pia ilianzisha taasisi mbalimbali za utafiti, TAWIRI kwa ajili ya wanyama pori, TAFIRI kwa ajili ya uvuvi, TAFORI kwa ajili ya misitu, NIMR kwa ajili ya madawa. Eneo hili la utafiti ni lazima tuliwekee kipaumbele sasa. Tusipofanya hivyo, tutakuwa tu hatucheleweshi maendeleo ya sasa, lakini tutakuwa tunadumaza na kufubaza maendeleo ya miaka ijayo. Taifa hili halina budi sasa kuanza kuwekeza kwa maendeleo makubwa ya miaka 50, 60 ijayo. Na kufanya hivyo, moja ni kuimarisha vituo hivi vya utafiti, kuiboresha TIRDO ifanye research katika Industrial Research Organization. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yote tulijifunza kutoka INDIA. National Planning Commission tulijifunza kutoka INDIA, TIRDO tulijifunza kutoka INDIA, NEMC tulijifunza kutoka INDIA, COSTECH tulijifunza kutoka INDIA. Tufanye tathmini, tujue hayo mafunzo tuliyoyatoa huko, huku kumekuwa na upungufu gani, ili tuimarishe, ili tujiimarishe katika research. Lakini pia tuimarishe research katika vyuo vyetu. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilikuwa na taasisi nzuri sana ambayo nashangaa na mimi ni mmoja wao, kwa nini baadaye tuliibadili. Ilikuwa inaitwa Institute of Production Innovation, taasisi ya ubunifu katika uzalishaji. Baadaye tukaibadili. Profesa Stoma kutoka Ujerumani akahamia Namibia. Leo Namibia ndio wenye Institute of Production Innovation bora zaidi katika bara la Afrika, wakati wazo lilitoka kwetu. Kwa hiyo sasa vyuo vikuu vyetu viimarishwe katika eneo hili la R&D ili viweze kushiriki katika kufanya utafiti utakaotufaa katika miaka ijayo. Na sasa pia tuwekeze katika maeneo mengine ya utafiti. Na eneo moja ambayo inapendekeza tuweke katika utafiti ni space science na space economy, uchumi wa anga na sayansi ya anga. Na kwa hili Mheshimiwa Mwenyekiti, sizungumzi jambo la kubuni. Tayari pale chuo cha St. Joseph University of Tanzania wanao St. Joseph University of Tanzania Satellite Development Team ambayo inaongozwa na Dr. Amani Bura, kijana Mtanzania ambaye amesoma INDIA, ambaye amesoma China, na sasa wametengeneza satellite ambayo ina uwezo wa kukusanya data na taarifa kuhusu mazao na mabadiliko ya tabia nchi. Na saa hizi wanahangaika kupata shirika litakaloweza kurusha hiyo satellite yao kwenda angani.
Wamekuwa wanazungumza na shirika la India, wamekuwa wanazungumza na shirika la Urusi. Nadhani jambo hili sasa serikali ingelichukua liwe lake ili kuhakikisha satellite hiyo inarushwa ambayo imetengenezwa na Watanzania chini ya Dr. Amani Bura, Mtanzania, kijana ambaye ni mbunifu na amekwenda katika jambo hilo. Na nishukuru COSTECH ambayo ilitoa shilingi milioni 40 kwa mradi huo. Hasa miradi ya aina hiyo iwe mingi, na huu wa St. Joseph University of Tanzania wa satellite uimarishwe, na hawa vijana wapewe moyo na ikiwezekana watambuliwe kwamba wamefanya jambo ambalo watu tulidhani ni swala la ndoto. Wakati Profesa Henry Mgombelo akizungumzia mambo haya miaka ya 80, wakati Dr. Mnenei akizungumzia mambo haya miaka ya 80, tulidhani ni ndoto, lakini leo Dr. Amani Bura na wenzake wameliwezesha. Lakini twende mbali zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuongee na China, tuongee na India, tuongee na Urusi, waje wajenge launching pad hapa ya kurusha rocket za kupeleka satellite angani. Na sisi Tanzania tuna maeneo ambayo wanaweza kujenga launching pad ya satellite rockets za kupeleka satellite. Inaweza kuwa Mafia, inaweza kuwa Kilwa, inaweza kuwa mahali popote pale. Na jambo hili tulifanye haraka. Sisi shida yetu wakati mwingine tunakwenda goigoi. Tuongee na India, tuongee na China, tuongee na Urusi, ili Tanzania katika bara la Afrika sisi ndio tuwe na mitambo ya kurusha rocket za kupeleka satellite angani. Na ukichukua sisi tuko karibu na ukanda wa equator na tuna anga ambayo ni angavu kwa muda mrefu na hali ya hewa ambayo haina matatizo ya mara kwa mara. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo ningependa kulichangia, ukurasa wa 45 wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia kuanzisha kilimo cha mimea dawa kitakachotoa malighafi kwa ajili ya kiwanda cha kuzalisha dawa zitokanazo na mimea dawa. Ukurasa wa 139 unazungumzia kuanzisha kituo kikubwa cha utafiti na uchunguzi wa mimea dawa na kuanzisha kiwanda cha kimkakati cha kuzalisha dawa zitokanazo na mimea yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wiki mbili nilikuwa nimealikwa na Chama cha Communist cha China nchini China kwa ziara ya wiki mbili ya wataalamu kutoka katika think tanks, wataalamu 27 kutoka nchi 23 katika hizo tatu ni za Afrika. Na Wachina walinipa heshima mimi kuwa ndio kiongozi wa wabobezi hao wote kutoka duniani katika ziara hiyo. Tumetembelea maeneo mbalimbali, tumeona wanavyopanga China ya miaka 50 ijayo, wanavyopanga China ya miaka 50 ijayo ambayo maisha ya watu yatakuwa bora. Na moja ya mambo ambayo wamewekeza ni utengenezaji wa dawa kutokana na mimea dawa. Maadamu ilani ya Chama cha Mapinduzi imeeleza hilo, mimi ningeihimiza serikali sasa, nilisema hili katika bunge hili, narudia tena, twende India na sasa twende China. Kile kiwanda kina zaidi ya umri wa miaka 300 kikitengeneza dawa mbalimbali za mimea dawa, na hili limo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tusisite kwenda kule. Wenzetu China wamekwisha fika katika eneo la mwezi ambalo dunia hatuioni toka Mungu aumbe, lakini bado hawajadharau mimea dawa yao, bado hawajadharau maarifa yao. Kwa hiyo ningependekeza kabisa serikali tuchukue hili jambo kwa uzito mkubwa, Wizara ya Mipango na Wizara ya Fedha, ukurasa wa 45 na 139 wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ili tuweze kulitekeleza na kuliendeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi sasa hapa nchini.
Mheshimiwa Profesa, jielekeze kuhitimisha, dakika 10 zimeisha.
Wenzetu, nahitimisha kwa kusema kwamba sasa serikali
Ninakuongezea dakika 5 Mheshimiwa Profesa.
ichague mikoa ambayo itakuwa injini ya kusukuma uchumi wa nchi hii. Hivyo ndivyo wamefanya Wachina kwa jimbo la Jiangsu, kwa jimbo la Fujian. Na sisi hapa Tanzania, mkoa ambao unaweza kuwa ndio mkoa wa kusukuma uchumi wa nchi hii ni mkoa wa Morogoro. Jambo hilo walitambua Wajerumani, jambo hilo walitambua Waingereza, jambo hilo alilitambua baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tuwekeze katika mkoa wa Morogoro katika nishati ya maji, mabwawa yote matatu, Kihansi, Kidatu na Mwalimu Nyerere yako Morogoro. Lakini Morogoro ina kila aina ambayo inaweza kusukuma uchumi wa nchi hii. Na pia katika mkoa wa Morogoro, wilaya ya kuwekeza zaidi ni wilaya ya Kilosa, kwa sababu ndio wilaya unganishi ya reli tatu, reli ya SGR, reli ya Tazara na reli ya kati. Lakini ukichukua ile triangle ya Kimamba, Kilosa, Ilonga, ndipo kwenye utafiti mkubwa wa kilimo. Tukiwekeza katika wilaya ya Kilosa kujenga reli mpya kutoka Dumila kwenda Mkata Station, Na kuigeuza Mkata stesheni kuwa ndio kituo kikubwa cha machinjio ya ng'ombe, ili ng'ombe hao nyama hiyo iingie katika reli ya SGR kuja Dar es Salaam kwenye kiwanja cha Msalato kwenda nje, kwenda Dodoma kwenda Dar es Salaam, kiwanja cha nje kwenda nje. Tukiwekeza na kuchagua mikoa michache miwili au mitatu na kuifanya kuwa ndio engine locomotive za kusukuma uchumi wa nchi yetu hii, ninaamini tutapiga hatua kubwa. Na mimi nina imani kubwa kabisa na Wizara ya Mipango, nina imani kubwa kabisa na Tume ya Mipango, na niko tayari kukaa nao tuangalie jinsi ya kuja na mpango mkakati wa kimaendeleo wa wilaya ya Kilosa, jimbo la Kilosa na mkoa wa Morogoro, ili mkoa wa Morogoro ndio iwe Jiangsu ya Tanzania, iwe ndio Fujian ya Tanzania, ili Tanzania iweze kupiga hatua kubwa. Baada ya hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja, bajeti hii ipite ili kazi ya maendeleo chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan iendelee. Nakushukuru sana mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.